Babe. Acha sometimes unajua Christmas iko karibu.
Aki, na umenipangia nini? Na venye ulinidanganya ile ya birthday yangu, hii ya Christmas usinidanganye.
Azuru mama.
Hii ya Christmas.
Uhuru Park. Unaenda pale Uhuru Park.
Ah ah.
Ah, lazima.
Si Uhuru Park baby yawa.
Sasa unataka kuenda Uhuru Park. Niji ningekupeleka Jeevanjee but siku hizi wanapiga siasa za mlima na sijui ya wapi.
Ah ah, si Uhuru Park.
Sasa nikupeleke wapi?
Si unipeleke hata national nini?
Theater.
Si theater.
National Museum.
Eh.
Eh?
National.
Simba inaweza nikulia bibi nibaki mayatima.
Ah ah, si Simba za hivi hivi. Eh, na watu wa malimali.
Watu wa malimali na watu wa kunoa kisu wanapiganga kelele hata mtu ananoa.
Eh, yawa.
Si huyu tumenoa kisu hapa juzi.
Yawa. Kwani sisi tunakata nini yenye kisu?
Hey, kisu ya ukombe. Noa kisu, noa kisu.
Eh, no, kisu ya kuko.
Hey, mtu hata hawezi piga sherehe na bibi yake.
Yawa. Eh. So,
Sasa ni kuja Christmas, unajua Christmas hujui ya Christmas itakuwa aje.
na unajua babe venye tu nilikwambia mi raundi siko kwa sekta ya matumbo.
Na nyumbani unaenda kuingia kama queen of the jungle ya Kasongo yeye, mobali nanga.
Aki. Mobali nanga.
Oh. Kasongo mwana yeye.
Eh.
Nguo yenye unaingia nayo pale.
Eh.
Oh.
Ushapima.
Niko na surprise.
Nani ametwanga? Nani ametwanga nguo?
Isili. Isili nakupatia dress ingine hapo ya green. Dress ya mpya. Oh.
Oh, ama ile yenye ulininunulia kitambo ndo nasi.
Linaitwa Gen Z, zimetoka mpya.
Oh,
Niliona bibi ya Foreman amekuja nao hapo kwa site.
basi hiyo. Kwanza bibi ya Fima unajua mwili yake ni kama tu yangu kabisa.
Hiyo ukivaa.
Itanitosha.
Na unajua ni uniform. Unavaa kitenge, mimi navaa kitenge. Watu nyasaji ya wallahi mama yangu.
Nyasadi.
Yafika wallahi bilai.
Walai, walai bilai.
Sina la kuamba.
Sasa chill raundi tutawashika mdomo.
Nyumbani pale watashangaa.
Watashangaa kwani tumeingia Illuminati ama?
Unajua wachana na lume. Unajua watu wengi wanadharau watu wa bibi, watu wa kibarua.
Watashangaa.
Sisi ndio hujipanga mbaya sana.
Eh. Yes. Raundi wakiniona kwa sekta ya matumbo, wakini
Last time wale mandugu yangu wenye madaktari maloya huko Shago.
eh, ya bibi yake, bibi zao hawaguzi matumbo kabisa.
Watu kitu tutaingia Ati wendi Nyasuba, Nyasuba, endea maji, endea maji.
Yawa. Vyombo ni chafu, sijui endo siage.
Ati I'm used to tap, I'm used to tap, I'm used to tap the water.
Yawa. Ule alikuwa anafanya mkono hivi how can I survive?
Amebeba makucha.
How can I survive?
Si hata hiyo nyuma yake siusikii aliongeza.
Yawa. Aliongeza?
Siwa ile ni nyuma ya kuongeza ya.
Inakaa imeongezwa gadieri.
Bibi yolo, ile ni nyuma ya kuongeza.
Anakaa ni bibi ni ameongeza bibi nyuma yake.
Ma nani anaitwanga aje?
Si na Veronica.
Veronica ameongeza nyuma.
Niliona nyuma yake, niliona nyuma yake.
Si tulikuwa na madamu mwingine tunamfanyianga kibarua hapo wale Kileleshwa.
Eh.
Waliongeza na yeye, nilisikia wakipiga story. Ameongeza nyuma.
Ukweli.
Sina kuambia.
Na hata akivaa longi haikai straight.
Haikai hata nyuma yake si kama hii yako unaona.
Si kama yangu kabisa.
Sio nyuma ni iko rep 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 ya, ile sio nyuma yenye.
Inakaa limelegeza legeza. Raundi hata mi ni full blown stage.
Kukula healthy.
Raundi.
Unajua last time ulienda kama una mangwele nyuma.
Oh, ndio maana walikuwa wananidharau.
Huko umebeba. Raundi watashangaa. Watashangaa.
Washinde kwani bibi wa fundi tu, bibi wenye mjengo tu amenenepa hivi.
Watashangaa. Wanadhani madharau madharau ndio watu kitu watatusina nao watakuingia kwa boma na gari.
Eh.
Hata sisi tutaingia na pikipiki. Bado jaribu pikipiki tatu. Convoy.
We umekaa kwa yako, birds ziko kwa pikipiki yao na mimi.
Mimi kwa kaya yangu ya mizigo.
Tatu pi.
Wewe hujui sherehe. Hujui sherehe.
Uko na message?
Eh? Message.
Mm.
Hebu nione. Hebu nione.
Hebu kidogo uone nani, si pia mi naona.
Ni message ya imeingia sasa hii.
Sasa hii ni nini?
Ni message yangu kweli.
Hizi ni nini shwali?
Kwani hii ni simu yangu?
Wacha kuanza kunipima sasa. Hii ni nini?
Kwani ni nini?
Usi ni masi.
Ni masi aje?
Sasa mbona mtu akwambie utume pesa ya pitu? Mlifanya nini yawa?
Vitu gani?
Mlifanya nini yawa?
Hebu nione hiyo ni vitu gani hapo nijaona vizuri.
Si ndio hii message? Si ndio hii message?
Kwani huyu ametuma hapa?
Ametuma nini hapa? Ametuma nini hapa?
Kwani ni nani ama ni watu wa Safaricom?
Yaani hii dakika kidogo tu nilikuwa ni yawa. Ulifanya nini?
Siuangalie vizuri ama ni watu wa Safaricom wana
Niangalie nini vizuri? Hauna macho? Hauna macho. Fungua macho, fungua roho.
ama watu wa Safaricom wana create awareness ya kuzaa, ya kupanga uzazi. Si usome message vizuri.
Ya.
Tunajua watu wa Safaricom upop, message upop.
Watu wa Safaricom siku hizi wanaitwa masi.
Yaani unanibeba ufala kiasi gani?
Sasa vitu
Watu wa Safaricom wanaitwa Masi.
sasa lenza ni nini
Hiyo si ni Masi?
Ama ya ni watu wa jela.
Ah.
Watu wa jela si ndio wana
Umesave mtu wa jela na jina ya Masi.
Sasa lenza ni nini?
Umesave mtu wa jela na jina ya Masi.
Kwani wewe hujawahi koniwa na watu wa jela?
Mbona haijakuwa strange number? Mimi sijaitumiwa message na watu wa jela.
Si watu wa jela wanasema tuma ya P2 kwa hii namba na uni nini?
Sinakuja. Sawa. Fungua raka. Fungua nipigie.
Hawa ni watu wa jela.
Funga simu nipigie mtu wa jela.
Hawa watu wa jela wakisema wako na namba mingi.
Niambie pin, password. Niambie password. Password. Yawa.
Kwani hujui password ya hii simu?
Password, password.
Unajua hizi lipa mdogo mdogo huwezi kuweka password kama huja register nayo.
Weka password. Password. Sinajua password yako.
Sasa lenza ni nini? Ni watiti message upo peni.
Si ni mtu wa jela.
Sasa mbona unatakanga kisirani?
Si ni mtu wa jela.
Mbona unatakanga kisirani?
Tuna confirm kama ni mtu wa jela.
Watu wa jela si wanakutumianga message.
Ndio tuna mbona una tense? Mbona una tense?
Wewe pia ukitaka kisirani unasema, si ati unapiga simu hapa unapiga simu mtu simu.
Relax. Mbona
Sasa umeacha unapiga simu ya nini? Mwanamke ni kisirani hata unapanga vitu mzuri yeye amezaa piga simu unapiga simu ya.
wacha tu ni mbona nakata? Mbona mtu wa jela nakata?
Unapiga simu ya nini huja confirm from me? In this is no.
Na confirm nini? Confirm. This is solid evidence.
Sasa akisema P2.
Tuma pesa ya Pitu babe. Babe, wewe ni babe wa mtu ulilala na mtu wa jela.
Sasa babe, unajua
Ulienda jela ukalala na mwanamke anaitwa Masi.
ya watu wa jela hufanya hizi si every day.
Wakitaka Pitu, Pitu unajua ni pesa ngapi?
Si wanajua
Pesa ya Pitu ni pesa ngapi? Mtu anaweza kukukol pesa ya Pitu.
kwani P2 napeleka wapi? P2 napeleka wapi?
Si ndio nataka muonye huyu msichana ameze ama?
Unajua Lenza sitaki kisirani. Kama kitu unataka.
Wewe ndio sasa utaki kisirani, si ndio?
Sasa hii ni nene.
Mimi ndio nataka kisirani. Mimi ndio nataka kisirani.
Wacha hiyo mdomo yako wewe.
Mimi ni Masi. Hii ni namba yangu.
The big question tonight.
Mimi ndio nataka Pitu.
Hizi message si utumwa. Si hizi message hujaisikia?
Utumwa na nani? Utumwa na nani? The big question.
Watu wa jela ukono watu hivyo. Sasa unadhani
Koro watu wa jela wako na namba yako. Wewe mtu wa jela anafanyia na mtu ya jela anafanyia nini namba yako wewe?
unaweza pata hata ni Mackenzie anatafuta kunyang'anya mtu pesa nini?
Mtu wa jela, mtu wa mjengo anachukuliwa namba ya mtu wa jela kwa nini?
Sasa ukiona message, unakaa chini na mtu wako unasikia what is the story?
Message nimeona, send me pesa ya Pitu, nitumie pesa ya Pitu babe.
What is the beginning of the story?
Babe, nitumie pesa ya Pitu.
Na unajua mimi ndio niko na smartphone huko kwa site. Sasa watu wengi hutumia hii simu sana.
Wanatumia kufanya nini?
Kupigia watu kwa WhatsApp, tumia kwa kituma quotation.
Ona niona ufala. Unadhani sijai kuja site yenyu?
Sasa ufala gani? Sasa ufala gani?
Unadhani sijawahi kuja site yenyu wewe?
Sitaki hiyo kisirani leo.
Kana huyo Masi.
Sasa masi gani?
Round, kana huyo Masi.
Masi gani ninakaa naye?
Si Masi wa Pitu. Si uko na Masi wa Pitu, kana huyo Masi.
Lenza, see it do happen. See it do happen.
Siet mane, wewe ndio huyo Siet. Wewe ndio huyo Siet.
Nakwambianga kila siku simu yangu mimi ni sai sika simu yako.
Wewe ndio Siet mwenye na happen. Yaani wewe all the time kitu yako ni moto tu kwa logo.
Hakuna kitu moto hapo na kuna baridi.
Mimi huwezi shika simu yangu juu hakuna kitu naweza pata.
Mimi ni sai sika simu yako.
Huwezi shika juu hakuna kitu naweza pata hapo.
Ni sai sika simu yako.
Simu yangu inashindanga hapa.
Wacha hiyo michezo bwana.
Simu yangu ina amenituma wapi?
Nani amekutuma hapo? Alafu unaleta kisirani kwa hiyo simu?
Amenituma.
Nani amekutuma?
Si message ndio
Nilikwambia hiyo simu wachana nayo hapo.
Si message ndio imering kwa hii simu. Message ndio imering hapa. Ama mimi ndio nimeambia message.
Hiyo ni kisirani unaleta. That is fallacy. Unaingia kwa simu ya bwana yako unaanza hata kama bwana yako badala uniambie be careful na hao watu wa jela.
Sasa Pitu, na si nimesikia unataka mtoto. Pitu ni ya nini tena? Si uache Masi azae basi. Ama si unanipigianga nduru hapa unataka.
Watu wa jela wamefungwa hapa jela, wakina Mackenzie wananyang'anya watu huku nje na message nyingine.
Ape engineer. The big question ni si unataka mtoto, mbona uache Masi? Si uache Masi akuzalie.
Yaani kisirani shetani tu inaingia tu, shetani tu sijui nini imekutuma kwa hiyo simu. Badala ukae pole pole na bwana yako. Simu ya bwana yako si ni ya bwana yako. Simu yako si ni ya simu yako.
Simu yangu guzangi hapa. Si simu yangu unachezanga naye hadi game.
Na kuzanga kufanya nini?
Si unachezanga na hadi simu.
Game ni message, game ni message. See you stick to your phone.
Message haiwezi kuja juu mimi si kama wewe.
Wacha hiyo michezo bwana.
Mimi ni straightforward.
Ukisasa umeenda kwa kichaka ukatafuta kitu huko ndani, nyoka imesha kuuma, unakuja kuniripotia. Mbona uko hivyo? Mbona uko na mazele move?
Wacha kunipigia kelele.
That is a mazele move.
Wacha kunipigia kelele Buruma.
Ah, wewe unapenda kupulu mazele move sana.
Hey.
Siku hizi wakora wako wengi hapa kwa jela. Na wanatumianga hata message.
Wako kwa jela gani? Wakora wako wengi kwa jela gani? Yenye unani wakora wako wengi wapi?
Lakini enye.
Huyu anakukalia mkora huyu mwenye ameseviwa Masi.
Lakini school is very important.
Masi.
School is very important. Watu wajaoa. Waoe watu wanawake wameenda school. Hata kama ni Sunday school. Juu mwanamke hata Safaricom ina create awareness ya kuzaa, kupanga uzazi, wewe umeshaleta tini wangu.
Kama ni Safaricom, si pia mimi niko na simu ya Safaricom.
Sasa
Si pia mimi niko na simu ya Safaricom. Wapi message yangu? Wapi message yangu?
si wanaanza na system huonyesha wanaume kwanza wana create awareness.
Message ya Safaricom zinaingianga ra.
Nasema tumieni usipongeni uzazi.
Messages za Safaricom zinaingia ra. Wapi yangu? Yangu iko wapi? Iko wapi?
Wewe unaanza story, tunaanza story vile tunaenda nyumbani.
Iko wapi?
Tu focus na Christmas. Tu focus na Christmas.
Mimi sioni.
Mimi nishaanza kusona nguo ya kuenda nyumbani. Wewe unataka kwa hiyo mazi are just impossible people.
Sonea Masi. Yaani usonee Masi wapi? Sonea Masi wa Pitu. Si umesona nini?
Hao ni watu imaginary, imaginary.
Na nitaona kama ataishi na wewe. Chukua Masi wa Pitu.
Sasa nani anaweza ishi na mimi? Nadhani mimi naoa wasichana tu hivyo hivyo. I must focus. Mimi ni mtu nimefocus. Wacha kukua kitu kidogo hivi nini? Wanawake wanapata mpaka wanaume wao kwa kitanda na bibi. Na bado because it is better for us. Just stay with your husband. Wacha kukuwa na mambo mingi umeingia kwa simu nini?
Wewe ukinipata na mwanaume unaweza ongea hivyo. Ukinipata na mwanaume saa hii unaweza ongea hivyo.
Na anajua huyo mwanaume ananijua vizuri na ananijuanga. Na kama huyo mwanaume unasema hapa unanionyesha madharau ati unaniambia uko na mwanaume.
Mimi sina mwanaume. Mimi sina mwanaume uodwa. Mimi sina mwanaume.
Mbona unasema nitawapata na wapata wapi?
Nimesema ukinipata na mwanaume utasema ni oh.
Mbona unafikiria kukupata? Wewe ndio unafanya kitu unataka kucover up na maji. Mimi najua hizo vistori bwana.
Mimi ndo nimeambia Masi atume message kwa simu yako.
Mbona unaniambia ati utanipata na mwanaume? Hiyo ndio kitu una plan. There is no easy. There is no easy thing. Oh, naweza pata mtu wa Range Rover kesho mkushikwe bure wote. Nimena drug dealer. Unasoma message ya kitu hata watu labda anakona bwanako, wewe umesha kupick tu bwanako na kelele kelele.
Hii kitu imeandikwa vizuri, nitumie pesa ya P2, pesa ya P2 ndani ya Safaricom ni kichwa ngumu.
That is fallacy.
Saa hii ni wazimu, Safaricom wote ni wazimu.
Hata ujui jana nilipatwa na wakora wakanipiga, nikaenda kuchukua P3, polisi akaandika by mistake P2. Wewe unakuja kuniambia.
Sasa polisi anakuita babe. Ama
Kwani si anaweza fanya mistake?
afanye andike babe.
Badala ya kubail akaandika babe. Bail ya police station na P2. Mistake happen. Malanza, mistake do happen.
Wewe unaniona kama ng'ombe, yaani sijui unaniona kama nini. Unaniona kama ng'ombe sana.
Mimi nakuona kama bibi yako, but kama wewe kwa kioo unajiona kama ng'ombe pia is okay. You are my beautiful wife. If you see yourself as a ng'ombe, ni sawa. Mimi unanionyesha madharau ati mimi utaniona na mwanaume, utaniona na mwanaume. Hiyo unamaanisha
Sijasema utaniona, nimeuliza ukinipata na mwanaume utasema nini? Utafanya nini?
message wena.
Sijasema utaniona.
Message mtu anaweza tuma hata by mistake. Labda huyu msichana anatumia
Na mi usinione tu hivi ati hakuna, hata mimi kuna wenye wananitafutanga, lakini nawakataza juu najua niko kwa ndoa. Wewe uja respect ndoa yetu.
which is very nisija respect juu ya message.
Uja respect ndoa yetu.
Juu ya message yenye hujafuatilia the true story.
Wewe uja respect ndoa yetu kabisa kabisa.
Fuatilia the root of the message, the root.
Na by the way, wacha na mbona huyo msichana anakata hii simu?
Lensa, nimekupangia mambo mingi.
Basi ndio hiyo. Inaingia. Ni inaingia. Aya, ongea, weka loudspeaker. Ongea. Mbona unakata?
Hello?
Unakata na unaweka kwa masikio nini? Ongea tu.
Lensa, wachana na story mingi. Hizi wachana na story mingi.
Mbona unakata alafu ndio unaweka kwa masikio?
Wacha kuleta, wacha kuinsist. Wachana na story mingi. Niombe niende kibarua.
Ndio aya, ndio huyu anapiga. Hebu usiongee. Weka loudspeaker, ongea na yeye. Ongea.
Hello? Ni nani?
Wacha kujifanya anaitwa Masi. Mbona unakata?
Network, network. Lensa, wacha story mingi. Wacha kukuwa na kisirani, acha nitafute nyama hapa utengeneze. Wacha kukuwa na kenya.
Utafuta nyama ama unataka mjama ya kuongea na huyo Masi?
Sasa masimu gani na nimekwambia?
Leta hiyo simu yako ukienda nje.
Sasa nanunua na nini na M-Pesa?
Nyama si uko na cash, unalipwangwa na cash.
Mimi si sasa wewe hizo ni mimi hutaniweka na hiyo
Nataka kungoja Masi apige.
mimi ya mamana bwana. Usidhani ati nakupenda ati sasa na wacha kuleta hiyo mkuletea mneno.
Lazima respect marriage, lazima respect ndoa yako.
Wewe mwenye unakaanga na pasta hapa mpaka hapa kwa kitanda.
Mimi hakuna kitu pasta hajaikaa kwa kitanda, pasta anakaanga kwa kiti uodwa.
Wacha kuniletea bwana. Usiai ingilia simu yangu kwa message. Cheza kwa game. Hizo ndio michezo yako huko. Don't blame that.
Wacha ningoje Masi nisikie pitu na kunaendelea aje na hiyo pitu.
Wewe unashika hiyo simu na nimekukataza.